Swali la nafasi ya ushindi, hii inaitwa nafasi ya dhahabu, linasema tutajie mchezo wa kasino ambao unapaisha kindege. Chap chap chap.
Aviator.
Aviator. Yaani jamaa alikuwa kama hayupo kumbe yupo. Kweli. Sasa kwa upendo mkubwa anaomba hawa ndugu zangu ni wakabidhi jezi safi kabisa, OG kabisa, kama shukrani kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Mnaniruhusu nifanye hivyo? Hebu brother nianze na wewe. Hongera sana kakaangu. Chukua huu uzi, itakuwa kumbukumbu. Safi, ukiufungua utaona hauna mbambamba. Si unaona kwenye nanili kabisa. Alafu naomba nimkabidhi na brother yangu hapa. Sema wewe nawaga maneno mengi. Kumbe una lolote. Nakutania mwanangu. Hongera sana. Wewe najua Yanga damu sana mwanangu. Haya, naomba nimpe na ndugu yangu. Brother, baadaye tutaongea vizuri. Na hii miwani yako umehangaika ila hongera. Kuna muda ulitaka kunitoa roho. Sasa hii wewe kufuta jasho. Ibusu kabisa mwanangu. Asante. Nawashukuru sana brother, asanteni sana kwa kupambana na kujaribu bahati yenu. Sasa tunaelekea kwenye fainali.
Emmanuel Nyangasa.
Emmanuel Nyangasa, umefika fainali hapa. Unaifahamu vizuri SportPesa, sio?
Ndio naifahamu.
Una uhakika unaweza ukaibuka na ushindi leo, sio?
Sina uhakika ila nina imani.
Ana uhakika ila ana imani. Nimekwambia kila mtu ana imani yake. Asante. Baza yangu umepambana, tumetoka mbali kufuata maokoto. Huyu tutampigia baadaye wimbo ule wa DJ Miso, tumetoka mbali. Asante mwanangu. Unaitwa nani?
Naitwa Chacha Robert.
Mura. Amangana.
Amaya.
Mbuya kimwi. Hey. Mura, pambana Mura. Wewe ndugu yangu kumbe, ila ni ndugu yangu kinini, sio kwamba msije mkasema nimetoka naye mbali, tumemfuata DJ. Si wote mnamfahamu? Asante, hongera sana bana. Nakutakia kila laheri. Ukishinda najua tukosi kichuri pale break point baadaye. Brother unaitwa nani?
Selemani.
He, ndio jina lake. Kumbe anaitwa Selemani. Selemani, unajisikiaje?
Mimi niko fresh.
Mimi nilijua, unajua sura za kina Selemani zinajulikana tu. Kwanza alikuwa amekaa kama hayupo. Amekaa kwa mshikaji wake hivi. Wewe jamaa vipi?
Alikuwa na
Waviziaji? Asante mwanangu, nakutakia kila laheri.
Haina noma.
100,000 si haba. Uongo kweli? Champion, nitaona mimi nafikiri naongea sana. Maswali yanakuja. Swali la kwanza. Tutajie klabu 4 ambazo kocha Jose Mourinho amewahi kupitia.
FC Porto, Inter Milani, Real Madrid, AC Roma na Chelsea.
Ni kweli? Ni kweli? Ni kweli? Ni kweli. Makofi kwake. Umeongeza na ziada. Umekosa swali wewe. Jibu swali kadri ulivyoulizwa. Asante. Tuambie mchezaji wa soka anayeongoza kushinda vikombe vingi duniani ni nani na ana vikombe vingapi? Ehe.
Dani Alves.
Nani?
Pele.
Ni kweli ana makombe mengi lakini sio yeye. Anaitwa Lionel Messi. Ana makombe 44. Brother, hakuna mtu ana hiyo kitu. Dau la juu la kucheza double combination kwenye jackpot ni shilingi ngapi? Mpe Selemani ndugu yangu.
1000 kwa 2000.
1000.
Nimesema dau la juu kabisa.
100,000.
Ehe.
1,000,000.
Dau la juu kwenye double combination ni 128,000. Kombe la dunia 2014. Nani alifunga bao pekee na la ushindi kwenye mechi ya fainali Ujerumani na Argentina?
Mario Götze.
Blaza unajua. Makofi kwake. La tano. La tano. Jina la uwanja wa timu ya Atletico Madrid ni lipi? Toa sauti.
Wanda Metropolitano.
Huyo hapa na sauti kabisa nzuri. Makofi kwake. Tumemaliza maswali matano. Tulisema tukishamaliza maswali matano tunaangalia mwenye pointi nyingi. Huyu ndiye ana pointi nyingi kwenye kati yenu. Tayari ameshachukua mzigo wake. Makofi. Tayari ana mzigo wake. Laki ishakaa hapo, sio? Kwa hiyo kati yenu wawili Inatakiwa apatikane mwingine anayeondoka na 100,000. Niambia bwana sawa, lakini kiuhalisia hawa bwana ukiwapa swali moja ni kama unawaonea. Wape maswali mawili. Alafu tunaangalia ni nani anaenda kuungana na mwamba pale kuchukua 100,000. Swali la kwanza. SportPesa kuna kitu kinaitwa Super Jackpot ya mechi 17. Huwa inaanzwa kuchezwa siku gani kwenye wiki?
Kuanzia Jumatatu.
Kuanzia Jumamosi.
Makofi kwake tafadhali. Kuanzia Jumamosi. Swali jingine, nitajie makocha watatu ambao wamewahi kuifundisha Arsenal.
Arsene Wenger,
Asante.
Arteta.
Asante. Amewahi na bado anaifundisha, yupo bado. Kwa hiyo bado umepatia, bado mmoja. Naanza kuhesabu hapa, hapa silembi. 1, 2, 3, 4, 5. Selemani ni miongoni mwa watu ambao wamejitahidi na anastahili hii t-shirt. Makofi kwake tafadhali. Hongera sana. Hongera kwa kujaribu. Safi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ikamate vizuri.
Kwa majina naitwa Emmanuel Msenga Nyangasa, nimetokea mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Moshi mjini, mtaa Majengo. Kwa siku ya leo na furaha, maana nimekuwa ni mmoja wa watu wenye bahati katika mashindano yaliyofanyika mtaani na SportPesa. Nafurahi sana, na pia sio mara ya kwanza, mimi ni mshiriki mzoefu, huwa natumia app ya SportPesa kubeti mechi mbalimbali za Ulaya na za Bongo. Nipende tu kuhamasisha kwa Tanzania kwamba SportPesa ni mchezo wa kweli, shirikini, watu wanashinda kweli. Kwanza kabisa na furaha kwa sababu nimeweza kujishindia kiasi cha shilingi 100,000 ambacho kiukweli nikitoka muda huu ninavyoongea sasa hivi nitaenda kidogo kufanya shopping kidogo ya nguo, kama tunavyojua sasa hivi ni msimu wa sikukuu, ila hata kidogo ni shine nipendeze. Ya nitakuwa na furaha pia niwanunulie wadogo zangu, wazazi, pia hata na mpenzi wangu kidogo.
Chacha Robert hapa Karume na mkuu kutoka kitengo cha mawasiliano Lydia Solomon yuko hapa kutoka pale SportPesa atawakabidhi. Tunaanza ya kwanza, 10,000 ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano.
Naitwa Chacha Robert Chacha. Kwa huku Dar es Salaam nakaa maeneo ya Msasani. Leo nimekuja Karume hapa kushiriki mchezo SportPesa. Nimefurahi kwa kushiriki, nimeibuka mshindi wa shilingi 100,000. Nacho waaminisho wenzangu ni kweli SportPesa inatoa hela kwa michezo ya kubashiri, sio hawana longolongo. Kwa hiyo na washauri watu wao wengine waendelee kucheza na wataibuka washindi. Kwa hiki kiasi ambacho nimekipata, huu ni msimu wa sikukuu. Kwa hiyo nitajitahidi kufanya mahitaji mbalimbali kwa ajili ya familia na mimi binafsi.
KrismasiNaSportPesa ndio mchongo wenyewe.